Mwache upumbavu wenyu kukaanga kwa mkoka, mnachonga mkoka wasanii wa Mombasa, ati na unaanza kulalamika ati tatizo nyota nyota, pumbavu. Usilaumu hata mzazi. Mzazi ameng'ang'ana, umemea paka ndevu sasa hivi unasema ati sijui hakuna ati sijui stretch. This man ni nini? Chikuze. I can take an example of Chikuze Mombasa, coastal region. Chikuze nilianza kumsikia nikiwa Western. Chikuze na hit oi oi. Ni kumutaya posta na katemu kipusa. Sasa yako wapi? Homo stupid and amuka bro, wacha kukula chapati zurwa na unachonga mkoka ati Chikuze Chikuze. Wewe bado uko na jina. Mpaka saa hii akienda interview, utasikia Chikuze akienda interview ati analaumu ati nilikuwa na nyota ya kujoinisha Wasafi, ati nilikuwa niende Wasafi, ati sijui kuna mtu alinikanyagia nyota yangu ndio maana sikuimba na Diamond. Kwani Maria akaenda Wasafi? Na sio superstar sahi. Ni wasanii wangapi wanafanya kazi zao? Alikiba akaenda nini? Hata tuachane na Alikiba, hiyo sio rika yake. Natafuta watoto sasa ambao wako tu independent. Wanapiga muziki wao mzuri, sio lazima ukwenda Wasafi ndio ukuwe msanii mkubwa. Chikuze awache kuchonga mkoka. Na ukitaka kujua kwamba Wakenya wanakupenda wewe Chikuze, leo hii sema unachangisha pesa ya kwenda kutoa ngoma yako, uone kama Wakenya watatoa 2020 hata ngapi ngapi. Unadhani kwani Mombasa tuko milioni ngapi? How many millions? Tukitoa 2020, even if we are like 1 million, tuko mbali, tutakupa pesa mingi sana, utashuti muziki. Wacha kulaumu mambo na Wasafi. Don't be stupid. Wewe ulienda shule, kwani wazazi waliuza ng'ombe kusomesha ng'ombe? Alibi the same same ameingilia politics, umeacha muziki. Alibi mtu mzuri. Maria, wewe ndio unaimba shida, kumbe ndio shida zenyewe. Don't be a politician. Everyone want to be a politician. Mnadhani mtakuwa kama Jarango? Yule huwezi jua kwa wana nini. Tafuta pesa, Alibi, amuka. Tuko na warembo. We have so many ladies sasa hivi wanakuja Mombasa, nimeanza kuona. Kuna mrembo huyu mwanamuziki huyu amekuja upcoming. Watu kama Chikuze watafutwa wapige nao collab. Kama una namba yake unatafuta mrembo kama Rina. Kuna katoto kanachapa muziki kanaitwa Rina. Kazuri sana. She's a chocolate ni kara. Chikuze, tafuta watu kama una namba wewe tapo hapa. Na pia kama unataka msaada tukufanyie ya nyimbo pia utapo hapa tutakufanyia msaada. Kuna Mishi Baby. Watoto wazuri wanapiga muziki, kesho watawaona Nairobi. Ati ya unajua wale sijui wako na platform Nairobi. Kwani wewe ulizaliwa mtoto wa kondoo huwezi enda Nairobi, umetungwa na mishumari.
Alafu ni comedian.
Industry ni wa wake up waende. Mwache kuchonga ati mwanangu nisaidie na blue. Nisipokupatia ni lawama. Ati wacheki wewe wajisahau dogo langu. Wewe ndio unajisahau, pumbavu. Waamke Chikuze na mnani alipia.
Kando na Chikuze, labda kuna msanii hapa Mombasa labda mwenye anakufurahisha sana kwenye industry na angependa labda akue majuu aonekane kama labda kina Diamond hapa Mombasa ni kana.
Mimi ni warembo tu. Juu wanaume mumelala kusema kweli, ni huyo Rina na huyo Mishi Baby. Hata sasa tuko kwa project ya kuamsha. Tunawavuta na kama una mdarau utamuona. Penda usipende utaona tu. Wajua kama talent imejipa my friend, eh? Mtu kitu kinaonekana kazi imekuja, utaona tu. Either you like it or not, tutakuonesha na ataperform kwa stage na utakuwa pale. Either utalipwa pesa nyingi, atalipwa kidogo, lakini utaona atakuvisha kanzu. So men, just wake up. Apart from KO, KO is doing good, good job. KO yuko Mombasa, akikuja nakuja kama vacation na yeye kwao ni huko. So unapata kitu kama hiyo. These people must wake up and go.
Na tukikuja labda kuna msanii wasanii wawili wanajulikana kama nini Bahati na kuna Embarambamba yule anaimba nyimbo za gospel.
Yes.
Wameonekana sana wakivalia zile nguo za kike, sketi hivi. Je, kwa maoni yako ni ipi?
Sasa Bahati, mimi nilikuwa nadhani Diana ndio mrembo, kumbe Bahati wewe ndio mrembo kwa nyumba yako. Mwanaume umeshindwa mpaka kukontroli mwanamke wako, wewe unavaa ati paka wig, unapaka lipstick. Don't be stupid my friend. Ulipelekwa shuleni kusoma, ukasoma, ukakuwa na akili yako. Even if it's clout chasing, look for something good. Unaweza toka kwa njia nyingi sana apart from kupaka lipstick, urembo. LGBTQ akianza kuifunga angeanza na Bahati wamtandike viboko. Wamuchape viboko kifimbo kisawasawa. Na kuna mtu anasema ati Embarambamba za gospel artist. Gospel artist my foot, pumbavu. Wewe unavaa skati tena ati unatwake ati ha, ha, ati na unajua ukitaka kujua mwanaume ako na misuli tinginya, angalia Embarambamba hii squat yake ya mguu. Ako kama Mluya.
Hii mkono imeshona kwelikweli na amevaa dera nini hata yani siwezi pandisha hisia. Usijifanya tukivaa rindo wewe mbarambambu unaweza tupandisha feelings. Wanaume hatuwezi pandisha. Imba muziki wa Yesu na kama umechoka ujue tu utachomwa kesho.
Na mbona naona YouTube pia naye anasema keki bado.
Ukienda utachomwa. Don't be stupid. Those people are stupid bwana.
Ah, hii ni comedy bana.
Yes.
Pastor Ezekiel hivi majuzi aliongelea kuhusu, kwa hiyo swala ambayo umeongelea, aliongelea kuhusu watu ambao wanaitwa Diana. Akasema watu ambao wanaitwa Diana they are controlled. Je, unahisi aliguzia Diana Bahati na jinsi Bahati anavyo behave kwa social media? Je, unadhani Diana anamcontrol kuvaa hizo mawigi?
Sasa nianze na Pastor Ezekiel ama niende kwa Diana na Bahati na Diana wake?
Anza na Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel. Huyu Pastor Ezekiel pia kitu mnafaa kukumbuka ni kwamba yeye pia ni mwanaume tu kama wengine, ako na hisia. Kuna uwezekano atongoze kondoo yake na ikatae. Wewe unaharibiaje watu wanaitwa Diana jina? Huyu alitaka mrembo anaitwa Diana, basi akamheartbreak, akampiga heartbreak. Usicheze na Wakenya, walikula fea sadaka ya kanisa. Akakosa kukucha Pastor Ezekiel akaamua show amwage kwa social media sababu hapo na followers wengi. Mchungaji bwana, heshima tutakupatia kama wewe unajiheshimu.
Wewe ulijua iko hakuna kugusa gusa hii. Mimi napenda.
How can you talk to another to innocent people? Ati sijui Diana, Diana, why you mentioning the names? Kwani wewe umeona tu miracle imekutuma kwa Diana?
Nilisongwaje? Nilisongwaje?
Hapana. Hii hapana. Wewe ni kama mrembo amekukataa, sema. That's not right for the pastor.
Ulitengenezea nini ile ngapi ile microphone?
Hiyo sio mzuri kwa pastor. Pastor afanye kazi yake, alinde
4000.
Microphone 4000.
kondoo wa Mungu. Si kuanza kucheza makondoo.
Ambia Vanti kutengenezea na anajua.
That's not good.
Ile yako inakaa professional kidogo.
Yes.
Na je, ni
Na
Hii ni 4000 lakini animwaga mpaka wa leo.
ukweli labda hilo jina Diana lina kwa somehow hicho
Nikijitengenezea yangu tena nani?
uweze jua Pastor Ezekiel is a celebrity.
Siwezi nunua.
Apart from being a pastor is a celebrity. Diana Marua is a celebrity. Kuna njia nyingi tu tunapatananga huku umuhumu, kichochoro.
we. Aha.
Unajua mpaka father anapiganga kakawaini. Sasa kuna uwezekano hata Pastor Ezekiel alikuwa ameenda kupiga sendure mahali akapatana na Diana. Wakakatiana na Diana akakataa kuingia box, akasema niko na pati wangu. Akaapia akaspoil. Kuna uwezekano kwani unamtetea na ni mwanaume kama bwana, acha kukua hivi. This is man like you. Yeah, pia akiamka asubuhi pia mwanaume amekataa. Rungu imekataa. Mkuki nasema nipe kitu. Yes, tipe. Acha mchezo bwana. This is just a man like you. Kwani who is Pastor Ezekiel? Yeye nakwambia akiamka asubuhi akwangi na kanzu kwa kitanda. Anakuanga amevaa short kama wewe mtu wa kawaida. Na jamaa amekataa, amesimama amekataa, anasema nipe nipe. Anasema no. Let me hold, eh? Let me hold. Anaongea kama Andrew Kibe. Yeah, the hold. The ready no, ready no, ready no. Unalia kumekwaje?
Alafu tukikuja pale umemtaja Andrew Kibe na juzi Andrew Kibe alifanyiwa ile kitu. Kuna baadhi ya ma celebrities waliweza kurespond na wewe sijaona ukirespond hiyo story ya Andrew Kibe kuwa channel yake kuwa nini kutolewa kwenye YouTube channel.
Yes.
Je, una maoni gani kuhusu hiyo kitendo Andrew Kibe aliweza kupitia?
Yaani unachokifanyia mtoto wa mwenzako kinakurudianga wewe. Unajua Kibe alikuwa anajiona ati rais wa TikTok. Nadhani TikTok ni ya watu wa maisha matako. Pia Andrew Kibe pia anategemea TikTok. Wamemfungia account my friend na hakuna kitu amefanya.
Ni YouTube.
Nini ni YouTube, si ndio?
Ni YouTube. Alifungiwa YouTube.
Sasa ile sweep at lambistic piece of shit. Aende sasa aende afanye hapo tuone.
Juni.
Amefungiwa nana say.
Lakini kwa sasa hivi he's back with the content.
He's back with the stupid things. Ameonyeshwa naye pia yeye sio mfalme. Kuna watu wanaweza ongea juu yake. Andrew Kibe anafaa kushuka chini. Andrew Kibe pia na kirashanga. Wacha nikwambie weakness ya Andrew Kibe. Wa mademu wa kubwa. Huyu jamaa anaogopa mademu kubwa. Unaonanga amerekodi ka video ati wow, look at that beautiful.
Umejuaje?
Yeah, beautiful sijui behind what what document. I love this. Alafu ana zoom. Ukiona huwa zoom hii kope ya macho, ana zoom mingi hapa kifua, chakula ya watoto ama at a time ana time tu mrembo akigeuka na pose. At look at that. So when we talk about this beautiful lady and sijui amepagawa. Wajua kule dry spell inamuua huko uzunguni, hana mrembo.
Sure.
Na akipatia mrembo kule mimba, bahati mbaya watamkata mshahara mpaka arudi Kenya akiwa kama kijiji. Na vile anatukananga watu hawana pesa huko. Chuma chake kitakuwa motoni. Andrew Kibe is nothing.
Channel yake mpya labda ameifungua within one day ikawa iko na almost over 10K subscribers. Je, unaweza mwelezea nini, labda abadilishe content ama afanye nini at least?
Si naweza sema kwamba ni wale ambao wanapenda kuangalia matako kama yeye ndio wamemfuata na 10K na day.
Kombe ni njaa kama sisi.
Wamemfuata. Wanataka waangalie vile anapozi wanawake Andrew Kibe ndio wamfollow hivyo. Si kawaida. Hii ni matako inafanywa na mfollow 10K. Bro, wewe una posting kitu inafika hata kama ni celeb na mnagani. Hapana.
Alafu tukienda basi tukivuka anga za Kenya tumefika pale TZ, tukiona Diamond akienda kwenye stage na amebebwa ndani ya sanduku.
Unajua ndio maana nikakwambia, ndio maana just nikakwambia ukifika unitumie link yako niangalie. Wewe sasa ndio nakutumia pale. Sasa wewe kaka.
Na hicho kitu jamaa mwenye ulikuwa unamkashifu ameweza kujivunia pale akasema Diamond ameweza kumkopi pale kwa sababu hiyo kitu kitendo aliweza kufanya miaka zilizopita.
Ndio maana anasema unitumie link. Umeshamtumia? Sasa alikuwa anasema unitumie link sasa. Sikoje? Sina namba yake. Ah, mwana, sasa kwa hapa.
Ulichukulia vipi hicho kitendo?
Sasa Khaligraph Jones ana mifupa gani ya kujilinganisha na Diamond Platnumz? Huyu mjaluo aache ujinga bwana. This man must stop this. Khaligraph Jones unajilinganisha na Diamond Platnumz jua.
Hapo kwa audible.
Kama ni hayo mapepo ni yameingizwa.
Unakaa ni kama una Na tense.
Hiyo ni ujinga. My friend, hiyo ni ujinga.
Uko audible.
Huwezi sema ati Diamond ameingizia nani? Khaligraph is nothing. Anatafuta kiki na jina Diamond Platnumz. Aonekane yeye pia ati ni bazuu. But in a real sense, we can't compare Khaligraph Jones na Diamond Platnumz. These guys bana wako kwa level nyingine tofauti. Hata zile awards nani Rayvanny amebeba. OG afiki. OG the best award ako nayo ni Afrima. Rayvanny ako na BTS. BET Award ako nayo ambayo East Africa kuna mtu mwingine ako nayo. OG is nothing. Huyu mjaluo ache sifa yake ya kijinga. Hana hata gari, ni kama ana haya magari kwa nini kwa showroom.
Anatetea the same time
We must follow up about this Khaligraph Jones. Tunafaa kumpekua vizuri OG.
Anatetea the same time defend.
Is nothing. Kama ni mashetani pia hata afiki. Illuminati Diamond na aache upumbavu wake Illuminati wa mapepo. Bwana naangalia video paka nashtuka najiuliza kwani ni horror movie hata kama ni creativity. Moshi ikatoka tu vum mara moja, nikiangalia hivi mzuri akatoka na kakoti fulani ati Simba papalam papalam Dangote papalam papalam nderevange ndakandi musacho no achake piano, kumbe ni mapepo yake. Yes, but jitu Diamond Platnumz hapana. Kama ni kiki atafute akina hawa Rosa Ree warembo kama yeye wenye wamepiga naye kiki juzi. Achane na Diamond bwana. Diamond analisha familia nyingi Tanzania. Khaligraph hata kusimama hapa kuongea na nyinyi wana press, anawaambianga bro, nimechoka na hiyo maswali bana, hebu chimba buda. Nyinyi hata kwa vidi tu na nyinyi pia muende tu mpate kwa YouTube ma followers, mjitafutie wenyewe, hata mjamuomba pesa. Hataki kusimama na mwana media, anajiona star Riggy G, na chochote ametukanwa na Rosa Ree, ameshindwa kujibu, ametukanwa na mrembo. Khaligraph is nothing. Ni ujaluo mwingi tu. We believe that Luo is a lifestyle, eh? Kwa sababu OG anashare ndio maana hata ndio anajenga. Umesikia hiyo?
Yes.
Hata ananga nyumba kumbe ako kwa plot ndio anajenga sasa.
Kwa hivyo umeconfirm Diamond ni Illuminati.
Ah, wewe ndio umesema hiyo.
Kwa sababu kulingana na wewe umesema kwamba alipoingia kwa stage, aliingia kwa stage,
Wenzenyu wanaomoka, watu wanapata pesa, mko hapa ati Illuminati. Wewe unajua kitu Illuminati dunia? Mimi nimesema alicheza kama horror.
umetaja Illuminati.
Illuminati? Illuminati ni nini?
Mbona unaruka story baba?
Okay. Diamond Platnumz na mapepo yako utajua kama ni ya movie ama mliingia ya ukweli, lakini cha kitu kizuri ni pesa. Hata mimi Illuminati wanipati, nataka pesa. Kama iko ni ukweli Illuminati muko wa ukweli, lakini hii sio joke. Sasa hii sio comedy. I'm serious, mnitafute, nataka pesa. Mtu hawezi endeshanga magari yote sijui Rolls Royce, sijui Rolls Royce. Rolls Royce. Rolls Royce ni hiyo gari inaitwanga na mnakahande chakaka.
Roiko Roiko.
Huyu jamaa anacheka na mnakani.
Roiko Roiko.
Rolls Royce, kandi orio mkhana ama inaitwaje?
Rolls Royce.
Diamond yako nayo vile umesema Diamond Platnumz wako nayo. Khaligraph anaenda showroom anapiga nayo picha narudi. Ati mumuonaje buda? Omolo.
Na huyu TikTok ndo zinacheza.
Shenzi sana. Yes.
Na kuhusu Kasipul, unaona kwa sasa hivi anawika jijini.
Achana na huyo mtu aenda jipuli. Ah, jijini nini?
Yeye ni chawa wa rais.
Yule ni mrembo.
Aha.
Yule ni mrembo. Nimemwambia kuje Mombasa ampatie dera msipangi kwa vile tulifanyia mwezi mwingine huku comedian. Tumempapaza moja tu mic test 1 2. Ngoma siku hizi haiposti ujinga. Umetulia kidogo. Eish.
Sasa hivi kuna mahali alionyesha akiona mrembo. Mrembo umeonaje?
Ule Kasipul. Ule mrembo amempatia pesa amwadvertise biashara. Kuna biashara inakuja atafanya. Kasipul hana nini, mkuki haifanyi kazi.
Tupe za ndani, tupe za ndani, tupe za ndani.
Jogoo haipangi mlima. Eh?
Tupe za ndani.
Tuambie ukweli.
Sasa hapo ndani hapo ndio mwacha nipekue leo usiku mzuri. Mkikuja kesho nawapa full data. Asubuhi jogoo wiki. Kasipul ile tumbo yote hata si akisukuma na anasukuma mrembo anasonga mbali badala yake.